Silaha ya kwanza ya ushindi iko katika kumjua Mungu. Usipomjua Mungu, hata ukipewa silaha na Mungu inaweza isikusaidie. Unaweza ukaitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitapenda turudie hili somo kidogo. Kwa nini duniani kuna matatizo? Na tulipewa kile kitabu cha Yakobo 1, Yakobo 1 ule mstari wa 17. Anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wala kivuli cha kugeuka geuka. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akiongozwa na Roho wa Mungu, Yakobo anajaribu kutufunulia kwa sehemu Mungu wetu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba moyo wa Mungu umejaa mema. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa Mungu umejaa nini? Ndani ya moyo wa Mungu hakuna ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wa Mungu hakuna ubaya, kuna wema tu. Hiyo ni hatua ya kwanza sana ya msingi katika maisha yetu tunapomwendea Mungu. Tujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye Biblia inasema Mungu ni pendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni nini? Ni pendo. Kwa anaposema Mungu ni pendo, ni pendo kama neno lilivyo. Hakuna kitu kingine zaidi ya pendo ndani ya moyo wa Mungu. Lakini kwa nini duniani kuna matatizo? Bwana apewe sifa. Kwa nini duniani kuwe na matatizo wakati Mungu ni pendo? Tulipewa Kumbukumbu pale mlango wa 11. Tutaparudia tena kidogo. Biblia inasema huyu ni Mungu anazungumza na wana wa Israeli, mtoto wa Yakobo, anawaambia, angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Bwana asifiwe. Hapo anasema, anachambua kimoja baada ya kingine. Anasema baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo. Alafu anasema na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo.
Kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Bwana asifiwe. Mungu anawaambia, angalieni, na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Bwana asifiwe. Ukiyatazama haya maneno unaweza ukafikiri Mungu anatoa laana. Bwana asifiwe. Lakini kama unamjua Mungu, itabidi uyatazame haya maneno vizuri. Mungu ni pendo. Mungu ni mwema. Kwake hakitoki kilicho kibaya. Kibaya kinatengenezwa hapa duniani. Baraka inatoka kwa Mungu. Laana tunaitengeneza sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Mungu yeye anaachia kilicho chema. Kwake hakuna laana. Kwake kuna baraka. Na ndio maana nawaambia, kama mnataka kuziona baraka, sikilizeni ninachowaambia. Mkisikiliza ninachowaambia, hamtaweza kuiona laana. Kwa hiyo anayesababisha laana sio Mungu. Anayesababisha laana ni yule ambaye anatakiwa kutekeleza kila alichopewa. Bwana asifiwe. Nitakupa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo. Nilifafanua hili kidogo. Mwanzo mlango wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Sawa? Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana asifiwe. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini akaghadhibika. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, sawa, kwa nini unaghadhibika? Una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Bwana asifiwe. Anamwambia mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Kaini na mdogo wake Habili.
Bwana asifiwe. Mungu amesema nao. Sawa? Nataka ni pale Kumbukumbu 11 uielewe vizuri. Mungu amesema na Kaini, amesema na Habili. Ni watoto wa Adam na Eva ambao Mungu ndiye aliwapa. Bwana asifiwe. Mungu akasema nao. Habili akatekeleza alichoambiwa. Kaini akatekeleza kama alivyojisikia, kama yeye alivyoona ni vema, sio kama Mungu alivyoona vema, sio maelekezo ya Mungu. Alitekeleza kwa maelekezo yake, sadaka yake ikakataliwa, ikamuudhi Kaini, ikamkasirisha, ikamfanya akaona wivu kwa mdogo wake Habili. Na Mungu akauona moyo wa Kaini, akaamua kusema naye kwamba Kaini, huna sababu ya kumuonea ndugu yako wivu, sijampendelea. Sio kwamba ninampenda yeye kuliko wewe. Wote ninawapenda. Kuna mahali Kaini umekosea. Ukitenda vyema utapata kibali, lakini usipotenda vyema huwezi kupata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matokeo ya alichokivuna Kaini haikutoka kwa Mungu, ilitoka kwake mwenyewe. Mungu alikusudia kabisa kuwabariki wote, wote wawili, kila mmoja kwa baraka yake, kulingana na anachokifanya, kulingana na alichopewa. Kila mmoja alikuwa na jukumu lake. Wewe ni mfugaji, Mungu akasema naye, ameleta 1 2 3. Wewe ni mkulima, Mungu akasema naye kama mkulima. Sasa wana uhusiano nini? Huyu ni mkulima, huyu ni mfugaji. Mungu kama wewe ni mkulima, hawezi kusema na wewe kama mfugaji. Atazungumza na wewe kama mkulima, atazungumza na wewe kama mfugaji, atazungumza na mimi, atazungumza na sisi kulingana na mazingira yako aliyokupa. Amemaliza. Na akisema hivyo na akikuletea hivyo, yeye lengo lake ni moja tu, kukubariki. Basi amemaliza, moyo wake umekamilika. Hakuna kitu kingine nyuma ya baraka, hakuna. Bwana asifiwe. Hakuna. Lakini anayeamua ije baraka au ije kitu kingine ni aliyepelekewa ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujiulize hili swali vizuri sana. Tusome kwenye kile kitabu cha Samueli wa pili. Nafikiri siku hiyo tulipasoma, sijui. Ngoja niparudie tena. Samueli wa pili, ule mlango wa 21. Bwana apewe sifa. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa pili mlango ule wa 21, nitaanzia pale mstari wa kwanza. Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka Kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anachokisema ni kwamba kulikuwa na njaa miaka mitatu mfululizo. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kipindi cha Daudi alipokuwa anaiongoza Israeli akiwa kama mfalme. Kuna njaa. Mwaka wa kwanza ipo, mwaka wa pili ipo, mwaka wa tatu ipo. Daudi akaona hapa hapako sawa. Kwa nini? Kuna nini? Kuna shida gani? Bwana asifiwe. Anaendelea anasema, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo ilibidi aingie mbele za Mungu, atafute Mungu, kuna nini? Mbona mwaka wa kwanza ninaongoza nchi njaa, mwaka wa pili ninaongoza nchi njaa, mwaka wa tatu ninaongoza nchi njaa. Sasa kuna kitu, ni bora niulize nipate jibu. Kwa hiyo Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu. Mungu akamwonyesha tatizo lilikuwa. Anasema kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Mstari wa pili, ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia. Lakini mabano anasema basi Wagibeoni si wa wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Mstari wa tatu, basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini? Kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi alijua ya kwamba Israeli ni urithi wa Bwana, na alijua ya kwamba Israeli kama urithi wa Bwana kuna urithi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipoongoza nchi mwaka wa kwanza hauoni, mwaka wa pili hauoni, mwaka wa tatu hauoni, akasema hapana, lazima kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu alimjua Mungu.
Amen.
Alimjua Mungu ya kwamba Mungu hana kigeugeu. Kama amesema sisi ni urithi wake, liko fungu la warithi. Kama silioni, lazima nilitafute. Kwa nini halionekani ili fungu la warithi? Bwana. Na sisi Biblia inatuita ni warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Kwa Daudi aliingia kwenye neno la Mungu, akalitazama, akaliangalia. Sema hapana, mbona neno la Mungu halisemi hivi? Mbona haya maisha tunayoishi sio ambayo Mungu aliyotuitia kama warithi wake? Bwana, ikabidi aende kwa Mungu aulize. Bwana asifiwe. Kwa na sisi pia ni muhimu tujue urithi wetu ndani ya Kristo.
Urithi wetu ni nini? Na kama hauuoni, nenda kwa Mungu pia. Muulize Mungu, mbona sioni urithi? Kama alimsikia Daudi akamjibu, ambaye alikuwa agano la kale, agano ambalo Biblia inatuambia lilikuwa kuukuu, lilikuwa dhaifu, lakini Mungu alikuwa anatega sikio kuwasikiliza. Je, si zaidi sana katika agano hili lililo bora kuliko lile? Atatusikiliza, atatuonyesha ni wapi panatakiwa kufanyike nini ili tuone urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipokuwa makini, tunaweza tukajikuta tunaishi maisha ambayo sio yetu, sio yetu kabisa, na tukaridhika nayo. Lakini ni kwa sababu hatujaamua kuishi maisha yale. Jana jioni kulikuwa na neno la Mungu hapa kwenye seta, Yeremia 29 ule mstari wa 11. Mungu alisema na sisi na anasema na sisi hata leo ya kwamba ninayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo yaliyo mema wala si mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Mungu hakuna ubaya, hakuwezi kutoka wazo baya. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kutoa baya ndani yake, litatoka wapi? Unaweza ukaniuliza swali, mbona Ayubu alipita kwenye kipindi akafika akasema hivi, amwambia mke wake, tupate mema kwa Mungu, tusipate na mabaya pia. Bwana Yesu asifiwe. Kile ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kiukweli ukiangalia ile hali ya Ayubu, yale mabaya hayakutoka kwa Mungu, yalitoka kwa shetani, lakini Mungu aliyaruhusu kwa makusudi yake. Kulikuwa na mahali anampeleka Ayubu. Ndio maana Ayubu akafika akasema mjue sana Mungu. Sababu kila ambacho alipoteza alirudishiwa maradufu. Hata Yusufu ukiangalia alikopita, anauzwa kwa wafanyabiashara za utumwa, wanamchukua kama mtumwa, wanampeleka Misri, anapelekwa kwenye soko la watumwa, anauzwa. Potifa akamkuta kule, akamchukua, akamnunua. Lakini yaangalie maisha ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa katika nyumba ya Potifa, kila mahali alikopita, hakuishi kama mtumwa, aliishi kwenye zile baraka za Mungu. Katikati ya mazingira ambayo yalikuwa hayaeleweki, Mungu alikuwa naye na wema wa Mungu ulikuwa unajidhihirisha. Sasa kama ninapita kwenye mazingira ambayo siuoni wema wa Mungu, kama Daudi miaka 3 mfululizo hauoni wema wa Mungu, Lazima ufike mahali ujiulize maswali, kwa nini? Bwana Yesu. Ukiangalia maisha ya Yusufu akiwa Misri na ukiangalia maisha ya mwana mpotevu ambaye Yesu alitupa mfano wake, kuna kitu cha kujifunza. Hawa wote walikuwa wanafanya kazi kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwana mpotevu alijua kabisa hakuna ninapokwenda. Yaani kila siku inapozidi ndivyo mambo yanazidi kuwa mabaya. Alijua kabisa mwisho wake ni mbaya. Unajua Mungu tuliye naye ni mwema, na wema wake unatufunulia kila kitu. Hata mwisho wa maisha yetu unauona kabisa. Anakuonyesha kabisa ukifuata hivi unaenda pale. Yeye anatangaza mwisho tokea mwanzo. Na ukifuata huku, ukienda huku kushoto huku, unaenda pale. Kwa hiyo mwana mpotevu alikuwa anaona kabisa mwisho wake. Yusufu pia alikuwa anaona mwisho wake. Na ndio maana Yusufu alijitunza ili afikie ule mwisho mwema ambao Mungu amemwandalia. Kwa hiyo sisemi ya kwamba hutapita. Utapita. Lakini katika huko kupita unaona nini? Uko na Mungu au uko mwenyewe? Bwana asifiwe. Kama uko na Mungu, katikati ya mapito utauona wema wa Mungu. Kama Yusufu gerezani anamuona Mungu. Anaenda gerezani lakini haendi kama mfungwa. Anaenda kutoa huduma mle ndani. Anahudumia watu. Kwa sababu Mungu alikuwa naye gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Aliuona wema wa Mungu akiwa gerezani. Kwa mazingira hayakumzuia Yusufu kuona wema wa Mungu. Yuko ndani ya nyumba ya Potifa au yuko gerezani, yuko kwenye soko la watumwa, hakuacha kuona wema wa Mungu. Lakini kwa mwana mpotevu haikuwa hivyo. Kwani wakati mwingine ni muhimu sana kukaa na kujichunguza na kuangalia neno la Mungu. Hivi hapa ninapopita, niko mwenyewe, niko na Mungu? Neno linasemaje? Hivi huu ni urithi wangu? Kwa sababu Daudi alijua kabisa huu sio urithi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu anajua Mungu anatoa urithi ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasoma maandiko mengi. Ukisoma ukiangalia, unajua ukitaka kumjua Mungu, we angalia mwanzo. Wakati Mungu anaumba dunia, kabla ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utamwona Mungu na moyo wake ulivyo. Na ule moyo haujabadilika na hautabadilika. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Atabakia hivyo hivyo. Aliiumba dunia kwa ustadi. Akamuumba mtu kwa uzuri wake. Akamweka kwenye bustani nzuri yenye kila kitu. Akampa kila kitu kwenye bustani.
Akampa akili, akampa hekima, akampa ufahamu. Bwana Yesu. Kwa sababu hivyo ndivyo vilivyoko kwenye moyo wa Mungu. Na alipofika mwisho akatazama kila kitu alichoumba, akasema ni vyema sana. Yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa hana wa kumwambia. Yeye alitazama alichokiumba akakikubali, akasema ni chema, kinafaa, ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio moyo wa Mungu. Na ndio maana hata alipomtoa Yesu alimtoa katika wema huo huo. Kwa maana jinsi MUNGU aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. MUNGU hakumtuma mwana wake ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu. Kwa hiyo unauona moyo wa MUNGU kwamba alipokuwa anamtoa Yesu alikuwa haweki mtego ili apate sababu ya kumhukumu mtu. Alikuwa sio hiyo nia yake. Nia yake anataka amuokoe mtu. Ndio maana Biblia inasema MUNGU hapendezwi na kifo cha mtu mwenye dhambi. Yaani MUNGU hawezi kuona mtu mwenye dhambi anakufa akafurahi. Hata hukumu ya mwisho itakapotolewa, usifikiri MUNGU ataitoa akifurahi. Kwa sababu moyo wake hilo sio lengo lake. Hakuna kitu kama hicho. Hawezi kuitoa hukumu ya siku ya mwisho akifurahia anamuona mwanadamu anapoteseka. Kwa sababu moyo wa MUNGU ni umejaa upendo. Haya mengine yote haya yanatokana na adui. Ni adui. Bwana Yesu. Na ndio maana Yesu alisema kwenye ile Yohana 10:10. Yesu anasemaje? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupate picha kidogo ya MUNGU ili tunaposhirikiana naye tumjue alivyo. Bwana apewe sifa. Anasema Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Sawa? Huyo ni shetani. Huo ndio moyo wa shetani. Wakati mwingine Yesu akazungumza kwenye kile kitabu cha hiki cha Yohana mlango wa 8. Akawaambia Wayahudi ya kwamba shetani ni baba wa uongo. Kwa hiyo anaposema uongo anasema asili yake. Hana kitu kingine cha kutoa ndani yake. Yaani anasema moyo wake ulivyo. Na MUNGU ni pendo. Kwa hiyo anapojifunua hana kingine zaidi ya kufunua pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu hapa anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Alafu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Bwana Yesu. Yaani anaonyesha moyo wa MUNGU kwamba lengo la MUNGU kunileta duniani ni kutoa uzima. Kwa hiyo uzima ni urithi wetu ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Uzima ni nini? Ni urithi wetu ndani ya Kristo. Jana tukajifunza amani ni urithi wetu ndani ya Kristo. Kwa hiyo ukiona kitu ambacho kinaleta hali ya kukosa amani, ujue sio urithi wetu. Hapo kuna kitu kingine, sio MUNGU. Huyo ni adui.
Ukiona hali ambayo sio ya uzima, ujue hiyo haitoki kwa Mungu. Yesu anajiweka wazi hapa, sema mimi nilikuja kwa lengo hili, nitoe uzima, tena niutoe tena, sina lingine. Hiyo ndio mission yangu ya kuja duniani. Ndio maana Mungu alinileta duniani. Sikuja kuhukumu ulimwengu, nilikuja kutoa uzima kwa ulimwengu. Lakini ulimwengu utahukumiwa sio kwa sababu ya mimi, bali kwa sababu umeukataa uzima. Kwa hiyo ulimwengu unajihukumu wenyewe. Mtu anajihukumu mwenyewe kwa kuchagua nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana tuipate picha ya Mungu katika mioyo yetu. Itatuweka kwenye nafasi nzuri ya kusonga mbele.